Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Hii ikiwa ni sehemu ya 10 toka tuanze sehemu ya kwanza mpaka hapa ambapo leo tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sasa kwa wale wenzetu ambao ndio mara ya kwanza tunaungana nao, msiwe na shaka wala wasiwasi. Kadri tunavyozidi kwenda pamoja, mtazidi kuelewa kipi ni kipi, wapi ni wapi, wapi na wapi. Lakini kwa maelezo mafupi tu na ya kujitosheleza ni kwamba tunaposema agano, kwa maelezo mafupi ni kama makubaliano kati ya pande mbili au zaidi. Sasa na katika Biblia tuna kitu kinaitwa Agano la Kale na Agano Jipya. Sawa? Hasa nazungumzia kwa wageni wetu. Hii Biblia hii, sawa? Sawa wageni wetu. Najua wengine Biblia tunaijua. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa hujui ndio unaijua leo hivyo. Ndani ya hii Biblia kuna sehemu inaitwa Agano Jipya na kuna mahali ni Agano la Kale. Sasa katika Agano Jipya na Agano la Kale kuna vitu ambavyo vinatofautisha. Na tunaposema Agano la Kale na Agano Jipya, kuna namna ya kutafasiri kwa mujibu wa jinsi ambavyo yamepangiliwa kwenye Biblia. Kuna mahali ambapo kumekomea Agano Jipya na mahali ni Agano la Kale. Lakini sasa ndani yake kwenye hilo agano, tunaposema agano kwa lugha nyepesi kwa ni makubaliano, kuna vitu ambavyo ni vigezo na masharti kwa lugha nyepesi. Sawa jamani? Sasa katika hivyo vigezo na masharti, kama vile unavyoenda kuomba mkopo, siko wanadamu watu gani gani wale kwa ajili ya mkopo, utaambiwa kwamba mkopo wetu unatakiwa kufanya marejesho pengine kila siku au kila wiki, si ndio? Kwa mama, si tunajua hizo eh? Ehe. Kwa hiyo ili kusudi ile dhamana ulioweka isije ikachukuliwa, hayo marejesho ya kila siku au kila wiki kwa jinsi mlivyokubaliana uyatekeleze. Na ndivyo hivyo mambo yataenda vizuri. Usipotekeleza, kuna hatua ambazo zitakazochukuliwa. Kwa hata katika Biblia kuna vitu ambavyo kama hivyo kwa lugha nyepesi. Na kuna mahali ambapo pa Agano la Kale, Agano la Kale lilisimama kati ya Mungu na taifa au jamii ya Israeli. Na Agano Jipya linasimama kati ya Mungu na watu wote na Waisraeli wakiwemo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo kwenye Biblia humu tunavisoma kama kumbukumbu ya matukio yaliyotokea huko nyuma, jinsi ambavyo Mungu alitembea katika wakati tofauti tofauti. Na tunajifunza mahali ambapo ametembea na taifa la Israeli kuanzia huko kwa kina Ibrahimu kuja mpaka kwa Musa, ikaenda ikaenda mpaka ambapo walikuja kuishia, na Yesu kwa kufa kwake msalabani akasimamisha agano jipya, na hatimaye tukaanza kutembea katika agano ambalo tunasema ni jipya. Haleluya. Sasa kwa kusema hayo, ndani ya maagano hayo mawili kuna vitu vingi ndani yake, kuna masuala ya ibada na vitu vingine ambavyo vinahusisha humu ndani. Sasa kwa sasa tuko kwenye kipengele cha sadaka, na katika sadaka kuna sadaka nyingi ambazo zilitumika au zilitolewa au zilifanyika katika Agano la Kale, lakini kuna mabadiliko mahali ambapo yalitokea baada ya kitu ambacho ni Agano Jipya kusimama, likawa na taratibu zake tofauti kwa namna ya ibada na kwa namna ya sadaka na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa sasa tunatembea kwenye kipengele cha sadaka. Hapo nyuma tulitembea kwenye habari ya zaka, tukapita hapo na tukaingia kuanza kuchumbua kwa kipengele cha sadaka au namna ya utoaji wa sadaka katika Agano Jipya. Kwa hiyo na mpaka hapa leo tupo kwenye habari ya sadaka. Sasa hapa leo tunarudi tena nyuma kidogo kwa habari ya sadaka inaitwa malimbuko. Sadaka inaitwa nini? Inaitwa malimbuko. Lakini kwa utangulizi mfupi tutakuwa tumepata picha angalau ya kutembea pamoja na wale wenzetu ambao hatukuwa nao toka mwanzo.
Sasa tunaposema malimbuko, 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 malimbuko. Malimbuko ni nini? Tukisema tu neno malimbuko, malimbuko, kabla hatujaingia kwenye sadaka. Nani anaweza kutuambia nini maana ya malimbuko? Hiyo yaani unaijua lakini hutaki tu kuisema, najua unajua.
Amina.
Najua unajua ila tu hujataka tu kusema lakini unajua. Sawa? Tunaposema habari ya malimbuko, malimbuko, malimbuko. Kuna baadhi ashakutoa sadaka malimbuko. Kama mshakutoa alafu mnanikaushia tu. Ndio maana nasema mnajua ila tu hamjataka tu kusema. Ila mnajua, najua mnajua. Tunaposema malimbuko, kabla tujaingia kwenye swala la sadaka, kwamba sadaka malimbuko. Unaposema malimbuko ni kitu chochote cha kwanza au ni kitu cha kwanza.
Amina. Kwanza.
Sasa hicho kitu cha kwanza ni kitu gani? Kwa hiyo inaweza kawa ni sadaka, inaweza kawa ni kitu kingine, lakini kile cha kwanza.
Amina.
Kile cha kwanza. Kama ni mtoto tunasema ni kifungua mimba, si ndio? Kwa mwisho tunasema kitinda mimba. Kwa hiyo hata kwenye wanyama na penyewe kuna kifungua tumbo, si kifungua mimba, sasa si kifungua tumbo hivyo. Kama ni mazao, kuna mazao ya kwanza. Kama ni matunda, ni kuna matunda ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaposema malimbuko, malimbuko ni kitu chochote cha kwanza. Ina maana kama wewe ni mfanyakazi, umeajiriwa mahali fulani, aidha serikalini au kwa mtu, unapopata ule mshahara wa kwanza ndio malimbuko.
Amina.
Sawa? Ule mshahara wa kwanza tunasema ndio malimbuko. Haleluya. Kama hujawahi kuvaa viatu, ukivaa viatu vya kwanza, viatu vya kwanza ndio ni malimbuko. Haleluya. Sasa tunapozungumza kwa habari ya sadaka ya malimbuko, sadaka ya malimbuko kuna mahali ilianzia. Na kama kuna mahali ilianzia, tutakuja kufahamu, je, kuna mahali ilikomea au bado tunaendelea nayo mpaka sasa? Na hasa hivyo ndio vitendawili ambavyo tunataka katika hili somo letu la uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya tuweze kuvinyambua nyambua, tupate kujua ni kipi ambacho tunatakiwa kuendelea nacho kutoka kwenye Agano la Kale mpaka sasa, na ni kitu gani tunakiachia mahali na tunakamata kitu gani baada ya hicho kukiacha, na ni kwa sababu zipi na kwa vigezo vipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukirejea kwenye maana au sababu ya kuwepo kwa sadaka ya malimbuko au sadaka aina ya malimbuko. Sadaka ziko nyingi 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 sana kwenye Agano la Kale, ukisoma hapo zipo nyingi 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 mno. Lakini hii ni sadaka ambayo pia kwa Agano Jipya au katika madhehebu mbalimbali kwa hivi leo bado kuna mahali inatumika. Kama hapa hatutumii au kama hatutumii, tujue tunatakiwa kuanza kuitumia au tusiendelee kuitumia, na kama mahali pengine wanaitumia, je, ni sahihi au sio sahihi? Sawa? Okay. Sasa kama ambavyo tunasema malimbuko ni kitu chochote cha kwanza. Kuna mahali ndugu mmoja Yakobo ambaye ndio Israeli alikuwa akitoa ni usia, maneno ya mwisho kwa watoto wake, na akazungumza kwa habari ya mtoto wake wa kwanza anaitwa nani? Nani? Huyo huyo Ruben, sawa. Na akasema wewe ni malimbuko yangu, kwa sababu katika uzao wake ndiye mtoto wa kwanza. Kwa hiyo haukuwa mshahara wala haikuwa pesa au haikuwa nini, alikuwa ni mtoto, lakini ile ni malimbuko kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii sadaka aina ya malimbuko, Mungu alimwelekeza Musa awaambie wana wa Israeli kwamba wawe na utaratibu wa kutoa sadaka aina ya malimbuko. Na sadaka hii Mungu aliielekeza ya kwamba kila mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe, wa mbuzi, wa kondoo, wa nini, huyo anatakiwa atolewe kama sadaka ya malimbuko. Maanake wewe kama una ng'ombe wako au una mbuzi wako na kondoo wako, anapozaa mtoto wa kwanza, huyo mtoto hautakiwi kumchinja wala kumfanyia chochote, na baada yake anatakiwa umpeleke wapi? Wapi Mama Rosi? Hekaluni, sawa? Sio kanisani, sawa? Enzi hizo hapakuwa na kanisani, kulikuwa na hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilikuwa ikifanyika, sio kwa wanyama, kuanzia mifugo, wanyama, kwa maana mifugo unafuga, lakini hata mazao. Sasa kwenye mazao hapo kuna namna ya kufanya. Kwa mfano, ukisema kwamba mazao ya kwanza unapolima mazao, sio kama unakula yote sasa unapeleka kwa kwamba umevuna, ila kuna namna ya kufanya. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Na kulikuwa na vitu vingi vingi sana huko ndani. Lakini sasa tuangalie mahali ambapo Mungu anamwelekeza huyu ndugu Musa ya kwamba huu ni ujumbe mahususi anatakiwa upeleke kwa ndugu ambao wamepewa jukumu la kuongoza. Na hapa ndipo tunapoona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 29 na wa 30. Kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 29 na wa 30. Mtu mmoja alisomea.
Nitasoma Kutoka 22:29 mpaka 30, zinasema: Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Nawe utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelekezo ya Mungu anampatia Musa ya kwamba wapelekee hii habari kama utaratibu ambao unatakiwa ufanyike na pasipo kulegalega ufanyike kama ambavyo Mungu ameelekeza kufanywa. Lakini hapo twende pamoja. Unajua zile hesabu za kwenda na moja kichwani, eh? Twende na moja kichwani ya kwamba haya ni maelekezo ya Mungu, anamwambia nani? Awapelekea wanani?
Wana wa Israeli.
Hilo twende nalo sambamba. Kwa hiyo ni maelekezo ya Mungu, anamwambia Musa awapelekee hii habari wana wa Israeli. Na sababu ya kufanya hivyo ilikuwa kuu moja. Mungu alikuwa anawatengeneza katika ufahamu wao hii taifa la Israeli kumpatia kipaumbele Mungu katika chochote wanachopata. Tunaelewana? Tunaelewana? Sababu ya Mungu kuiweka hii sadaka aina ya malimbuko ni kuwatengenezea mazingira wana wa Israeli kumpa kipaumbele Mungu. Kwa maana kwamba chochote wanachokipata kipaumbele cha kwanza awe ni Mungu. Kabla ya wao kula, kabla ya wao kunufaika kwa chochote, Mungu kwanza. Na ukumbuke Mungu alikuwa ashuki anakaa anaanza kula. Sawa? Isipokuwa alikuwa anawatengenezea katika ufahamu wao mazingira ya kutambua ya kwamba ni Mungu kwanza katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama haitoshi, hapa ni katika kitabu cha Kutoka. Wakati huo sasa Mungu anampatia maelekezo Musa kwa habari ya ile safari ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Na tukiangalia tena kwenye kitabu kingine, kitabu cha mambo ya Walawi. Na unaposema Walawi, Walawi ni watu gani?
Makuhani.
Makuhani au kabila la makuhani au jamii ya makuhani katika ile jamii nzima ya Israeli. Kwa hiyo haya ni mambo ya Walawi, ni maelekezo ya Mungu anampatia Musa Kwa ajili ya hii jamii au hii kabila ya Walawi. Mambo ya Walawi 1:1, tunaona ni nani anazungumza na nani kwa ajili ya nani. Maandiko yanasemaje?
Biblia inasema Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia. Endelee.
Rudia tena.
Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia.
Kwa hiyo hapa tunaona ni Mungu anazungumza na Musa na anampatia maelekezo ambayo yanahusu hii kabila ambalo Mungu ameliteua kama makuhani kwenye hekalu lake na kuendesha shughuli zote za ibada. Sasa tukisogea kwenye sura ya pili mstari wa 14, maelekezo yanasemaje?
Biblia inasema nawe kwamba wamtolea Bwana sadaka ya unga ya malimbuko, utatoa hiyo ngano katika masuke yake iliyochomwa motoni, ngano iliyopondwa ya masuke mabichi ndiyo utakayoleta kuwa sadaka ya unga ya malimbuko yako.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo Mungu anazidi kutiririka kwa habari ya maelekezo ya malimbuko. Sasa tukisogea tena kwenye kitabu kingine cha Kumbukumbu la Torati, na unaposema Kumbukumbu la Torati maana yake kuna kitu kinaitwa Torati, na kumbukumbu maana yake ni kumbukizi, kuweka msisitizo juu ya mambo ambayo yapo ndani ya Torati. Na tukisema Torati tunaona ni kitu gani eh? Kwa hiyo hizi sheria Mungu anazidi kuwakumbusha kwa habari ya sheria ambazo ameziweka katika namna ya kuweza kuenenda na kutembea kuhusiana yeye na wao ambao ni taifa hili la Israeli. Maandiko yanasemaje hapa?
Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 26:1-2.
Sawa.
Na itakuwa ukisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, kwa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anazidi kuwapatia maelekezo na msisitizo juu ya kile ambacho amewaelekeza kutoka huku mwanzo. Sasa haya yote yalikuwa ni maelekezo ya Mungu anapitia Musa, Musa apelekee wana wa Israeli. Lakini kama unafahamu, na najua unafahamu ya kwamba pia Mungu alitumia manabii kwa sehemu kubwa kupeleka habari kwa taifa la Israeli, hasa baada ya ile safari au ule wajibu wa Musa, na baadaye akampatia Yoshua kijiti na kuwafikisha Kanaani. Baada ya kufika Kanaani, maisha yaliendelea. Na katika nyakati mbalimbali Mungu alizungumza nao kupitia manabii, na hawa manabii mojawapo ni Ezekieli. Sasa Mungu akazungumza na taifa la Israeli kupitia kinywa cha nabii Ezekieli katika ile Ezekieli 44 ule mstari wa 28 mpaka wa 30. Hapo tunaona Mungu anazungumza jambo gani hapo?
Biblia inasema nao watakuwa na urithi, mimi ni urithi wao, wala hamtawapa milki iwayo yote katika Israeli.
Sawa.
Mimi ni milki yao. Wataila sadaka ya unga na sadaka ya dhambi na sadaka ya hatia, na kila kitu katika Israeli kilichowekwa wakfu kitakuwa chao. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikiliza vizuri maandiko hayo, ni kwamba hawa wanaozungumziwa kwa habari ya kutumia hii kitu inayoitwa sadaka malimbuko ni jamii fulani ambayo hawana urithi. Tuko pamoja? Ni jamii gani ambayo ilikuwa haina urithi kwenye taifa la Israeli?
Walawi. Sawa? Sio Wandengereko, sio Wakurya, sio Wachaga, ni Walawi. Kwa hiyo sasa, na hapo ni Walawi ambao ni makuhani, kwa sababu wenyewe hawana ulisi katika jamii ile ya taifa la Israeli. Na ndipo hapa Mungu anaelekeza kupitia kinywa cha nabii Ezekieli ya kwamba wanatakiwa hii sadaka aina ya malimbuko wapewe. Ni makuhani ambao ni jamii hii ya Walawi. Kwa hiyo kama wewe sio jamii ya Walawi, hii sadaka haikuhusu. Maanake wewe kwanza sio Mwisraeli wala sio Mlawi. Tuko pamoja? Mbona ameni zinapungua na mashavu jamani? Au zinawahusu nini? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliotakiwa kula hii sadaka aina ya malimbuko ni kabila la Lawi. Na katika kabila la Lawi kuna Walawi general na kuna Walawi makuhani. Tuliotoka kwenye nyuma tunaelewana vizuri. Na hii kama unataka uione vizuri, tusome hiyo Nehemia 10:35 na 37.
Biblia inasema, na kuleta malimbuko ya ardhi yetu na malimbuko ya matunda yote ya miti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana.
Sawa. Aha. Nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa nani? Kule ghalani kule tuliokuwa pamoja huko nyuma, kuna mahali tulisema kuna ghala ambapo kunatakiwa kupelekwa vitu fulani fulani, ikiwa pamoja na zaka, kiwango chakula cha kutosha ghalani kule kwa ajili ya nyumba ya Bwana, kwa wale watendakazi ambao ni makuhani walioko pale kwa ajili ya shughuli za ibada.
Amen.
Kwa hiyo vitu vilivyoenda kule ilikuwa ni zaka pamoja na vitu kama hivi. Haya malimbuko yalienda kule nyumbani kwa Bwana, kiwemo chakula cha kutosha kwa ajili ya wale makuhani. Mama Rose, tunaelewana? Kwa hiyo sasa, kwa muktadha huo, hebu malizia na hiyo 37.
Nasema tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti ya namna zote, mvinyo na mafuta kwa makuhani hapo nyumbani, hapo vyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu, na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi wazitoa zaka mijini mote mwa kulima kwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona zinavyounganishwa zaka na haya malimbuko vinaenda mahali pamoja. Kwa hiyo mahali kunakoelekea zaka na ndiko kunaelekea nini? Malimbuko. Na kama ambavyo nimekuambia toka mwanzo, malimbuko kusudi la Mungu ilikuwa ni kuwatengenezea namna ya kumpatia kipaumbele Mungu. Tunaelewana? Na zaka kusudi lake ilikuwa ni kutengeneza kiasi cha kipato kwa ajili ya jamii ambayo Mungu aliitenga isipate urithi wala namna nyingine yoyote ya kuishi isipokuwa kwa kile sehemu ya zaka, kama vile ambavyo serikali kusudi iweze kuenenda inahitaji kodi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama vile kodi kwenye nchi au kwenye serikali ndivyo ilivyo zaka. Na kama ambavyo Mungu anatupatia mazingira ya kuweza kumpatia yeye kipaumbele sana, na ndivyo hivyo akaweka hili jambo la malimbuko. Japo yeye hashuki kuvila, ila kuna jamii ambayo ameiteua kuwa yeye. Ukisoma hapa mwanzoni, Mungu anasema yeye ndio, yani yeye ndio mlisi, yani wale jamii ambayo hawana ulisi, Mungu yeye ndio ulisi wao. Maanake cha Mungu ndicho wanachopewa wao. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ehe. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona kwamba hii malimbuko, sadaka ya malimbuko Ilikuwa inatumika nyumbani mwa Bwana kule hekaluni. Kama hatuna hekalu leo na hatuna makuhani wa Kilawi leo, maanake hata hii hakuna mahali pa kuipeleka.
Amina.
Naomba nirudie.
Amina.
Kama leo hii hatuna nyumbani mwa Bwana kwa namna ya hekalu, hatuna watu wanaoishi pale hekaluni, na hatuna ghala la kukusanyia hivyo vyakula na vitu vingine, na hatuna kabila linaloitwa Walawi hapa Boko au mahali pengine popote, maana yake hata hii sadaka hatuna mahali pa kuipeleka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maana yake kama hatuna mahali pa kuipeleka, hatuna haja ya kuitoa. Sasa tunaitoa tunaipeleka wapi? Na ukiambiwa habari ya makuhani, kama una kumbukumbu vizuri, tunaposema kwa habari ya kuhani kwa mujibu wa Agano Jipya ni mtu yoyote aliyeokoka. Maana yake wewe pia ni kuhani.
Amina. Amen.
Kwa hiyo kama ni kuileta mahali kwa kuhani ambaye tumezoea kwa mazingira ya kawaida, maana yake hata wewe mwenyewe unastahili kupewa. Nawe si kuhani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa hapa leo tukisema habari ya mchungaji, mchungaji ni kama tu kiongozi wa kuweza kuguide na kuelekeza vitu vinavyotakiwa kufanyika, lakini hayupo kwenye position ya ukuhani kama ulivyokuwa ule wa Agano la Kale.
Amen.
Na ndio maana watu wanatoka asubuhi wanaenda mjini, wanaenda kufanya kazi, Jumapili wako madhabahuni, Jumatano hapo mishe zinaendelea kama kawaida, kwa sababu ule utaratibu wa ukuhani wa zamani ulifutika, ulikomea mahali fulani, na Mungu alikuwa anatengeneza mazingira ya kivuli kwa kitu ambacho ni halisi. Kwa leo hii tunaishi katika mazingira ambayo ni halisi kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama tutaweka sadaka za namna hii, basi tuziweke kwa maana nyingine, lakini sio kwa maana ile ya Agano la Kale zilivyokuwa zikitenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huko tunakwenda tutakuja nieleze vizuri zile sadaka tunazotumia hapa hapa JCC kwa ujumla, tuweze kuelewana vizuri. Sasa basi, kama ndivyo, je, hatutakii kabisa kutoa malimbuko, kabisa kutoa malimbuko? Sasa malimbuko tunaweza tukatoa, lakini sio kwa mujibu wa sheria kama ambavyo ilikuwa kwenye Agano la Kale. Kama ambavyo hapa JCC tuna sadaka ya fungu la 10 ambayo mahali pengine zinaitwa zaka, lakini sisi tumeenda extra mile, hatujajifunga kwenye 10%, 20, 30, 40 mpaka 100 tutatembea huko, kwa sababu sisi hatutoi fungu la 10 kwa mujibu wa Agano la Kale. Sisi tushatoka, tuko level zingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndivyo, hata katika swala la malimbuko, wewe kama una mbuzi wako ukiamua kuleta wawili watatu itakuwa vyema, si ndio?
Amen. Amen.
Sio tu ile wa kwanza, leta hata watatu hata wanne, itakuwa vyema, si ndio?
Amina. Amen.
Tunawapeleka mahali ambapo tunapotakiwa kuwapeleka, na wala sio kama unawaleta basi huyu lazima awe mchungaji.
Amen.
Kama utaleta kwa ajili ya mchungaji sawa, lakini sio kwamba ndio sheria kile unapotoa lazima mchungaji ale.
Amina.
Na Mungu yeye mwenyewe atakuelekeza. Unaweza ukawa unasali hapa, lakini Mungu akwambia upeleke mahali fulani, hata kwa mchungaji wa Shungubweni, hata kwa mchungaji wa wapi.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu sisi tunamtumikia Mungu na wala tumtumikii mchungaji wala mtu fulani.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Huko sisi tushatoka zamani sana.
Amen.
Na ndio maana hata katika injili yetu tunaweza kutoka hapa tukaenda kwenye dhehebu lingine tukafanya injili, kwa sababu hatujafungwa kwenye zile.
Amina.
Sasa hapo imeeleweka eh? Kwa wewe kama una utaratibu wa kutoa jambo la kwanza kwa ajili ya Mungu vizuri kabisa, naendelea kulitoa kwa moyo mweupe.
Amina.
Wasikuwa wanasema kwa moyo mwela.
Kama hujui mama na yeye atakutafasiria. Toe kwa moyo mwema. Si ndio balozi nimepatia? Na unaweza ukatoa zaidi ya hapo, lakini usitoe kwa sheria ya kwamba sasa sijatoa kabisa. Utoe kwa wewe mwenyewe umependa.
Amina.
Kwa wewe mwenyewe umependa. Sio kwamba ni sheria lazima utoe. Na si ufungu kwamba lazima utoe kimoja. Toa hata zaidi ya hapo, kama ni kimoja, kama ni zaidi vizuri.
Amina.
Haya. Hilo limeeleweka eh?
Amina.
Eh?
Amen.
Limekaa vizuri?
Amina.
Limekaa vizuri?
Amen.
Hapa bado kuna makorongo. Sana, limekaa vizuri? Eh? Au kuna Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kama kuna maswali, najua endelea kulimeng'enya, unajua ni vitu kuna vitu vilikuwa tayari humo ndani, kwa namna ya kuvibadilisha ni mchakato. Kwa hiyo kama halijakaa sawa, endelea kuitafakari. Kama kutakuwa na swali, pata muda niulize. Kama ni kipindi kijacho au katikati ya wiki, tuwasiliane, tutaelekezana vizuri. Sasa tunakuja hapa kwenye kipengele cha Agano Jipya. Kwenye kipengele cha Agano Jipya kwa habari ya hiki kitu kinachoitwa malimbuko. Sasa hapa ndipo kuna malimbuko yaliyo halisi.
Amina.
Huku nyuma kulikuwa na malimbuko ambayo ni kivuli, kama ambavyo tunajifunza toka mwanzo ya kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, ambalo Agano Jipya ni kitu halisi. Tunaelewana vizuri? Sasa kama ndivyo, kitu halisi kwenye Agano Jipya ni kipi? Kitu halisi ni hiki hapa. Na ukiangalia kitabu chako hicho hicho ulichonacho Biblia yako, kama hauna unaweza kaazima hata kwa jirani yako, lakini usisahau kurudisha, sawa? Sio ukachukua mazima alafu ukachukua kwamba ndio imetoka hivyo, urudishe, sawa? Na wewe mwenzako kuazimisha kuazima usimnyime, sawa Marabati? Sasa tukija kwenye upande wa Agano Jipya, kwenye hii Agano Jipya swala la malimbuko limekaaje? Na hapa sasa ndipo tunapokuja kutazama na kuliona ule uhalisia kabisa wa malimbuko ambao hapo hutumika kama kivuli. Na ukisoma hiyo Biblia yako kuanzia kitabu cha Agano Jipya, inaanzia kitabu gani? Mathayo. Mama Mradi, eti kweli? Mathayo kweli? Hivyo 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 hivyo, ndio hivyo hivyo. Ukisoma kuanzia Mathayo mpaka jamani, Ufunuo kweli? Eti Asha kweli? Ni Ufunuo? Hautakuta mahali pameelekeza swala la kutoa sadaka ya malimbuko. Ukipata umeelekezwa mahali kutoa sadaka malimbuko kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, kuna hii hapa mimi nakupa. Sawa? Mimi nakupa. Sio mahali kuandikwa, mahali palipoelekezwa kutoa. Naomba nielewe vizuri. Sio mahali palipoandikwa malimbuko, mahali palipoelekezwa kutoa malimbuko.
Amina.
Kuna mahali kadha wa kadha ambapo pameongelewa kwa habari ya malimbuko. Lakini malimbuko yaliyozungumziwa pale ilitumika lugha malimbuko kufundishia jambo fulani.
Amina.
Na hii hasa alitumia ndugu Paulo. Alitumia katika kuelekeza jambo fulani. Kwa mfano kwenye hii Warumi sura ya 8 mstari wa 23.
Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu.
Paulo sawa.
23. Biblia inasema wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa Bwana, yaani ukombozi wa mwili wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya muda sina namna ya kuchokonoa zaidi hapo. Lakini ni kitu ambacho Paulo alikuwa anafundisha kwa lugha ya malimbuko, lakini hajasema kwamba tutoe malimbuko. Sawa?
Kwingine tunajifunza hapo, alikuwa anazungumza kitu gani? Ya kwamba tuna malimbuko ya Roho. Na ukisoma hapo ni malimbuko ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunayo. Na ukiendelea hapo ndio unapokuta mahali ambapo Roho Mtakatifu anaomba kwa kuugua kwa malizia basi na wewe sasa. Hivyo. Haya. Hebu tuone 11:16. Ile Warumi 11:16.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu, matawi yote nayo kadhalika.
Sasa hapa Paulo anafundisha ya kwamba kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, ya kwamba ukitoa kile kitu cha kwanza, maana yake kile kitu kingine kinachofuatia kinakuwa kimebeba baraka kwa sababu ya kile kitu cha kwanza ambacho kimetolewa kama malimbuko. Lakini hapa alikuwa anazungumzia kitu kingine, sio malimbuko yale ya kutoa, isipokuwa alitumia hii lugha ya malimbuko ya kule nyuma kama kufundishia jambo hili alikuwa akizungumzia hapa. Sasa tukija kwenye malimbuko yenyewe, tukisoma kwenye kitabu cha Waebrania hiyo Warumi sura ya 16 mstari wa 5, tunamkuta ndugu mmoja anaitwa Epaineto. Ushawahi kumsikia? Epaineto. Unajua kina Mathayo tu, akina Petro, akina Petero. Okay. Wengine wajui. Sasa kuna ndugu mmoja anaitwa Epaineto. Na huyu Epaineto alifanyika kuwa limbuko. Epaineto alifanyika kuwa limbuko. Na hili limbuko ni limbuko la Kristo mwenyewe. Na ndugu Paulo kwa jinsi ambavyo alimthamini na kupatia heshima ya juu sana. Kama vile kina mama ukipata mtoto wa kwanza, Si unajua yani kama hajapatikana mwingine wa pili pale, yani inakuwa ni muhimu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto utampenda mpaka basi. Kwa nini? Kwa sababu ni limbuko. Sasa huyu Epaineto alikuwa ni limbuko. Limbuko ambalo mpaka huyu Paulo anamuita jina fulani hivi, jina fulani hivi. Hebu soma hapo mama.
Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu.
Hebu rudia kidogo hapo.
Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu.
Mpenzi wangu. Mpenzi wangu. Mpenzi wangu. Nikisema hivyo mabinti na vijana wengine wenye akili chafu hapo. Habari ameshaanza kuvurugika. Nasema mpenzi wangu fulani, mpenzi wangu fulani. Sasa kama wewe ambavyo tayari hapa maandiko yanasema mpenzi wangu, tayari wewe umeshaanza kufikiria mpenzi wako fulani, ambapo uko tayari hata kukorofishana na wazazi. Yaani uko radhi mzazi hata kama aseme, arukeruke, ajipige chini, akifumba mdomo, wewe akili bado iko kule kule. Kama ni namba ya simu, kama ni mzazi anaweza kamata ifuta kwenye simu yako, lakini uko tayari kufunga safari uende huko huko. Kwa sababu gani? Mpenzi wangu. Haleluya. Uko tayari hata kunywa sumu kwa sababu ya mpenzi wangu. Kwa sababu ni kitu cha thamani au mtu wa thamani sana. Sasa na sisi kuna watu ambao ni malimbuko.
Amen.
Tunatakiwa kuwatengeneza malimbuko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya makanisa tunatakiwa tuwe na malimbuko ya namna tofauti tofauti. Jamani, Wazaramo tumo humu. Tupungiane mikono Wazaramo. Wala Wazaramo wa asili kabisa, Wazaramo wa kuzaliwa. Hakuna Mzaramo jamani. Hakuna Mzaramo. Sasa tunatakiwa tutafute malimbuko ya Kizaramo. Maanake tunapopata Mzaramo mmoja JCC hapa, huyo ni limbuko katika jamii ya Kizaramo.
Amina.
Tunaelewana vizuri? Haleluya.
Amina.
Hayo ndio malimbuko. Hebu endelea. Anza mwanzo malizie mpaka mwisho.
Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu Aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo.
Sawa. Huyu Epaineto alikuwa ni mtu wa kwanza kuokoka katika jamii ya Asia. Ni mtu wa kwanza toka dunia iwepo kuokoka katika jamii ya Asia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi tunatakiwa tutafute malimbuko katika kona tofauti tofauti.
Amen.
Tuwatafute wachawi wa kwanza kuokoka. Wewe malimbuko katika wachawi.
Amina. Amina.
Tuwatafute waganga wa kwanza kuokoka. Wewe malimbuko katika waganga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwatafute wadangaji malimbuko ambao ni wadangaji wa kwanza kuokoka.
Amina.
Mashoga, tuwatafute mashoga malimbuko ambao ni mashoga wa kwanza kuokoka.
Amen.
Hayo ndio malimbuko ambayo Kristo anataka.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wakina Epaineto, hayo ndio malimbuko ambayo kama kanisa la leo tunatakiwa kuyatengeneza.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana eh? Inawezekana. Tuanze leo sasa.
Amen.
Tuanze leo. Tuanze leo. Sasa sio huyo tu. Lakini pia kwenye Wakorintho wa kwanza, ukiwa na mstari wa mwisho kumalizia. Ukiwa na mstari wa mwisho kumalizia. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 15.
Biblia inasema, tena ndugu nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Stefano ni malimbuko ya ndugu mmoja anaitwa Akaya. Huyu ndugu Akaya alifanya kazi ya kuwashuhudia na kuwapelekea habari njema hii nyumba ya ndugu Stefano, na hatimaye hii nyumba ya Stefano ikaokoka, wakawa ni watu wa kwanza kuokoka kwenye ile jamii, na kazi yao ilikuwa ni njema kabisa. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ni Akaya aliwafikishia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Akaya akatengeneza, akaleta malimbuko kwa Kristo. Kwa hiyo na sisi hatutakiwi kubaki kwenye malimbuko haya kwa namna ya Agano la Kale. Tunatakiwa tuje tutengeneze malimbuko haya ya sura ya Agano Jipya, ambayo haya ndio Kristo anayataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi tuko tayari kuleta malimbuko? Na Mungu atusaidie.
Amen.
Kuanzia kwa majirani zetu, mashoga zetu, wafanya biashara wenzetu, wafanyakazi wenzetu, popote pale kuna malimbuko fulani kwenye jamii fulani, atakuwa wa kwanza kuokoka mjini kwenye familia yao, huyo atakuwa ni limbuko na yeye atawaleta wengine. Mama, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, kwa ajili ya neno lako ambalo umesema nasi mahali hapa. Tunakurudishia wewe sifa, utukufu na heshima katika yote na yale ambayo umetujenga na kutufundisha jioni ya leo. Bwana ukatusaidie kuweza kuyaishi na kuyatenda. Katika Kristo Yesu Baba naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya. Basi tumkaribishe kiongozi kwa ajili ya kinachofuata, lakini kabla hatujahitimisha,